Sawa, alikuwa kwanza na tatizo la bega kidogo, afu vile na uchovu.
Tena visingizio.
Ehe, wewe unajua mwandishi, wewe unaelewa vizuri, wenyewe unamfahamu jamaa. Magoli unamfunga yule bibi ufunge hapa na Mbagala, afu goli lako unamfunga utungue kweli kweli kwenye kona kule ambako anatakia ndege. Maana ukimleka chini chini hapa huwezi kumfunga.
Yale ya Kibudeni.
Ile kubahatisha ile kwamba kama kideza alipiga tu puu liende basi ikabahatika likaenda.
Yaani
Magoli kama yale lipiga pu liende ile likaenda likabahatisha likaenda. Hayo magoli ndio unaweza kumfunga. Lakini sio upige hapa nifunge, hauwezi. Jamaa na mikono 100.
Kwa hapa kwa hapa hiyo.
Hauwezi hata siku moja. Ndio magoli tuliyofungwa sisi ambao magoli kwa golikipa kama yule ni ngumu kudaka. Metacha kwa kiwango chake kwa yule jamani bado sana kama mbingu na ardhi.
Matarajio ya Young Africans msimu ni kufika mpaka hatua gani? Maana mlisema mashabiki wengi wanadai kwamba tulianza kufungwa dhidi ya Monastir, tulivyotoka pale katika kombe la shirikisho tulitoa dozi kote, na saizi mmefungwa dhidi ya Belouizdad. Kituo kinachofuata ni kutoa dozi mpaka mkome.
Ngoja nicheke kama pasi za Pacome Zouzoua. Ngoja nicheke kama pasi za Pacome Zouzoua. Hizi ni cheko kama za pasi za Pacome Zouzoua au anavyomgeuza mtu pale kati. Jamaa anacheza mpira unaotaka. Sema amecheza na watu wamechoka. Pasi za kikachoka. Akimrudisha mdathi ikachoka. Akimpa Msonda sasa akianza kukimbia anakutana na Aziz Ki kashachoka, yani uchovu mwingi sana, miguu imevimba, lakini mtu anacheza hivyo hivyo, utafanyaje? Labda nikwambie kitu moja, kama unaelewa kabisa ndio mwandishi kwamba Yanga ikifungwa mechi moja inakuwa ni balaa, tena ni sumu. Tena sumu ambayo sio inaua kesho. Sumu ambayo ukifanya gusa na kidole, sio kulamba mdomo, gusa na kidole, mwili mzima kuwa mweusi. Yaani kama ulikuwa mweupe gusa na kidole, mwili mzima kuwa mweusi. Ndio yani Yanga ikifungwa. Kama uamini sasa. Sasa hapa ni mwendo wa kibakola tu. Anayekuja mbele yetu wewe hesabu point. Yaani ushindi wake ni sare.
Ushindi wake?
Ushindi sare. Yaani akutana na Yanga sasa hivi ushindi ni sare kwake yeye.
Lakini
Ila mimi ni bakola tu, lazima nimpe bakola.
kituo mnachofuata mnajua kinaenda wapi?
Sasa mimi ndo naweza sana kuliko hata Simba. Hao ndo naweza sana. Katika historia uwanja wa Dar es Salaam hawajawahi kupata matokeo. Hawajawahi kupata hata sare. Yaani sare kupata ni shughuli kwetu sisi wale jamaa. Na kwao dakika 90 hawajawahi kutufunga. Tangia wazaliwa Al Ahly. Dakika zote sisi tunacheza dakika 120 mpaka unaongeza na dakika mpaka 150 200 tunacheza hapa. Mpaka yani marefari waingie uwanjani waongezeke ndio wafunge magoli. Kama historia wewe unafuatilia kidogo mpira, hii naongea unaweza uone vitu vya ajabu. Al Ahly tangia izaliwa hajawahi kufunga si dakika 90. Kama unajua.
Siara.
Dakika 90 na dakika 90 kama unavyojua hajawahi kutufunga Al Ahly dakika 90. Dakika yeye anatufunga sisi dakika 120 zimeisha. Alafu kuna dakika za refa zimeisha. Kuna dakika si ndio za kamisa. Ama kamisa anaweza akasema bwana mpira umeisha. Sawa? Sasa na mimi unashinikiza sasa mtu afungwe sasa pande ndio tunafungwa sisi.
Kituo kinachofuata mnaenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Mmedhamiria kweli? Kwa sababu mnyama alitoka na sare ya 2-2, kule akatoka na sare ya 1-1. Tukaona performance ya Simba ilikuwa ni nzuri mbele ya Al Ahly. Nyinyi mnakwenda na staili gani kama mtani wenu alitoka na sare?
Yaani Al Ahly bora nikutane na Azam kuliko Al Ahly. Bora nikutane na jezi yako kuliko na Al Ahly.
Siara.
Mimi Al Ahly anisumbui kaka. Na kama uamini wewe siku ya tarehe 2 njoo Taifa.
Ona kunaambia Azam ni kubwa kuliko Al Ahly.
Kwa experience ya wachezaji wa Azam kidogo ni mpaka changamoto kidogo kwa sababu kuna Kamiko pale, kuna Faisal Salum mtoto wetu pale, sawa. Kuna Israel Peter Bajana pale, kuna Bajana pale, au sio, kuna Kipe Junior, kuna mtaalamu mmoja anawafumua sana wenzetu, au sio, sniper wa muda, anapenda kumuita sniper wa muda, unamjua jamaa?
Nani? Jibril?
Prince Dube.
Prince Mpumelelo.
Yule jamaa ni sniper wa muda. Ona jamaa anawatongoaja mbali mbali tu. Umeona vizuri? Kwa hiyo ina maana ukisema Al Ahly, Al Ahly mimi nakuwa Al Ahly siwaelewi sana. Siwaelewi sana kuliko kidogo angalau nginipa Azam kidogo naweza kusema 3 3 2 2 1. Yaani kidogo ila sio Al Ahly kaka. Al Ahly unakuwa sasa umenipa uji alafu nilikuwa mgonjwa. Na kati uji kwa mgonjwa ni dawa. Unasema ngoni mkomeshe aje uji wakati mimi unanitibia.
Sasa kwa mfano Simba ambaye alitoka kumfunga mechi ilikuwa inafuata kwa inabidi acheze dhidi ya Azam, angekula ngapi?
Kama sasa yule jamaa si mimi namuonea huruma sana. Kwa sababu alivyozoea, jamaa Dube alivyozoea, na voice angetoka na mipira yake hata mitatu. Yaani angejirudishia hata mitatu angetoka nayo mipira yake ete mwenyewe Dube, mipira mitatu angetoka nayo. Hapo wengine wakina Faisal hiyo kina nani, wangejiwekeza ongeza yani wangejiwekeza kina yani pale Akamiko angekuwa anafanya anajicheza, Akamiko angekuwa anajicheza tu. Akamiko angekuwa anajicheza.
Mbona kama mnawakandia sana wapinzani wenu?
Sio kaka, mchezaji mdogo na miaka 40, mchezaji mdogo na miaka 32. Ndio mchezaji mdogo pale. Sasa unataka mchezaji mdogo na miaka 32.
Tshabalala miaka mingapi? Ndio kapteni kijana. Hebu jiulize kapteni kijana miaka mingapi? Kapteni kijana, yaani mimi yule namuita baba Tshabalala.
Yaani wewe unamuita Tshabalala?
Baba. Kapombe babu. Hapo jiulize ndio hao ndio vijana. Sasa unakutana na miaka 17, 24, 23, 19, 21, 30 mwisho. Sasa jiulize hapo sasa.
Amna mtamwadhibu chuma ngapi?
Nani Al Ahly? Kipigo ni kipigo tu. Sisi wanapenda sana furaha, mashabiki tufurahi. Sisi tunapenda furaha. Na tumewakataza kupiga watu goli 5.
Eh?
Sisi viongozi tumewakataza kwamba tena tumewaonya wasije karudia kumfunga mtu yoyote 5.
Kwa nini?
Kwa sababu ukipiga 5 watu wanafukuzana, wanaambiana wachawi, wanafukuzana makocha, sio wachezaji wameuza, timu mbovu inaonekana. Goli moja mbili tugonge pasi tushangilie tu mashabiki tuhesabu pasi. Basi tunatosha. Goli moja mbili sizidi hata tatu. Maana kipiga tatu ndo kabisa. Moja mbili wagonge pasi tushangilie tuhesabu pasi. Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua. Yaani zigonge tu pasi tatu. Pasi tatu tatu hapo. Ta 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 ta. Kama tunatembea tu mjomba. Kama unavyokuwa tungia ugali uweze kula matonge mawili. Unakula la kwanza, umeleka muda unatafuna kidogo afu unaweka lingine. Ndio pasi zigonge vile mjomba.
Mmeona lakini mlichofanya kwa mnyama wanatibuana huko sasa hivi.
Sasa ndio maana tumewaambia viongozi wasirudie kupiga mtu 5. Kupiga mtu 5 wasirudie.
Maana wanaambia viongozi wengine nao pia uchwara.
Kwa sababu na uhakika Yanga kifunga 5, yule kocha wa Al Ahly hana kazi.
Eh?
Hana kazi. Hata tatu tu. Kocha wa Al Ahly hana kazi.
Masara.
Kwa sababu kakongotwa kote. Mechi ya kwanza nakapata matokeo juzi na Medeama. Au sio? Kwa hiyo ina maana mimi nikimpiga tatu yule, kocha hana kazi, na kuna wachezaji baadhi hawana kazi pale.